Baada ya kustaafu, kama nilivyosema awali, yeye amekuwa mmoja wa washauri wetu wa kijeshi, namna ya kuendesha jeshi, na wakiwa nje wanatutazama vizuri zaidi tulioko ndani. Kwa hiyo tunawasikiliza zaidi kama sehemu yetu. Katika kipindi cha miaka 3 wanakuwa ni sehemu ya jeshi la akiba, baada ya hapo wanakuwa ni washauri wa kijeshi zaidi. Kwa hiyo amelitumikia jeshi kwa kipindi cha miaka 36 na siku zipatazo 27. Sisi kama wanajeshi tumepoteza mtu muhimu sana. Tunao wajibu kufuata usia wake wa siku zote ambao amekuwa akitupatia. Maono mengi tumeyapokea kutoka kwake. Wajibu mwingine wetu sisi sasa, yeye kama marehemu, ni kumwombea kwa Mwenyezi Mungu. Naamini tutaungana na familia katika kupumzisha mwili wake kule nyumbani, na mazishi yatafanyika ya kijeshi kama ilivyo desturi na mila zetu za kijeshi.